Asifiwe. Tathmini kama kanisa tulionayo, tunamshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo Mungu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. 2025 tumevushwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi. Ukitathmini kama kanisa tumevushwa na Bwana. Ukitathmini kama mtu mmoja mmoja, tathmini yako inasemaje? 2025. Yamkini mwingine ulikuwa ni mwaka wa maumivu. Mwingine yamkini amelia sana. Mwingine yamkini alichoka. Mwingine kuna sehemu alisema haiwezekani. 2025. Mwingine alisema inakuwaje? 2025. Yaani ukitathmini wewe mwenyewe una majibu sahihi. Mwingine alilia, mwingine alihuzunika, mwingine aliumia, mwingine alishangilia. Tumepita katika vipindi tofauti tofauti kama wana wa Mungu, lakini tathmini yetu tumemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maadamu uko hai, haijalishi umelia sana, haijalishi umeumwa sana, haijalishi umeumia sana, haijalishi, mwambie Bwana kwa viwango vingine, mwambie Yesu kwa viwango vingine, nipe neema zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiinama hivi ukatathmini 2025 mpaka unasema mwaka mpya, kuna mengi yamekufundisha, mengine yamekuumiza, mengine umeshangilia, kwa vyovyote vile ilivyokuwa, tathmini yako inavyosema. Lakini tathmini pamoja na mtumishi wa Mungu kwamba mwaka uliopita tusiyakumbuke ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Tathmini yetu au tathmini yako iseme, sitaki kukumbuka yaliyopita. Usikumbuke yaliyopita, hata kama yalikuwa ya maumivu. Huwezi peke yako kuyasahau. Yupo Roho Mtakatifu atakusahaulisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ni mwaka ulioumwa, lakini Januari hii ikiwa ni Jumapili ya pili, mwambie Bwana Yesu kwa viwango vingine. Ni mwaka wa afya njema, jisemee mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini somo letu linasema mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 9. Bwana Yesu asifiwe.
Soma Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi 9.
Karibu.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abraham akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani. Nao wakaingia katika nchi ya Kanaani, Abraham akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye Madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Naye Abraham akasafiri akazidi kwenda pande za kusini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Abraham, toka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapenda kuangalia sana tamthilia, si ndio? Tafuta tamthilia ya Abraham iangalie. Nyie waangaliaji wa tamthilia, achana na hizi za Waturuki wa nini wa nini wa nini. Tafuta tamthilia ya Abraham, kuna vitu vya kujifunza pale. Bwana Yesu asifiwe. Unajua haikuwa kitu cha rahisi. Sasa hivi mtoto wako akwambie natoka naenda sehemu fulani, alafu sehemu anakoenda anakwambia sikujui nakoenda. Bwana anasema atanionyesha. Yaani nenda huko huko njiani ndo atamwambia wapi anaenda. Ni kitu cha rahisi? Ni kitu cha rahisi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakikuwa kitu cha rahisi. Hawajamsema mzee Tera pale, lakini mzee Tera alimwambia ni Mungu gani huyo? Anakwambia uende sehemu ambayo hajakwambia ni wapi. Ni Mungu gani huyo ambaye hana location? Yaani hakwambii kwamba nenda Mbezi Juu sehemu fulani. Anakwambia tu wewe nenda. Ni Mungu gani huyo? Kama mzazi aliumia. Bwana Yesu asifiwe. Abraham hakuwa ni mtu tu kama aliyeanguka kwenye jiwe, alikuwa ni mtoto wa mtu aliyezaliwa na mtu. Swala la kusema mimi naondoka, unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliotoka vijijini, kitendo cha kumwambia mama mimi naenda Dar kwa nani? Kufanya nini? Sisi wahenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda wapi? Dar. Kwa nani? Kufanya kazi. Kwa nani? Rafiki yangu amenitafutia. Rafiki yako ni nani? Na kwao ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia asilimia kubwa mtu hutaki mkoani kienyeji, lazima mama ajue ni mtoto wa mzee fulani, anaishi Dar miaka mingi, amekuja kukuchukua. Si umeelewa? Mtoto wa baba fulani anaishi Dar, amenitafutia kazi huko, ndo amekuja kunichukua. Kwa hiyo anakwambia aha. Kwa hiyo kumbe ni mtoto wa fulani ndo atakuchukua yeye, aha, hamna shida. Anakuja pale, vipi mazungumzo yenu yakoje? Yule anayekuchukua anatoa maelezo yaliyofanyaje? Unaenda wapi na kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo atajieleza. Baada ya hapo ndo utatoka huko kijijini utakuja huku. Na ukija huku anataka ajue mawasiliano, uko wapi, unafanya nini? Kwa hiyo ilikuwa ni halali kwa mzee Tera kuuliza unaenda wapi? Na Ibrahim, kumbuka, hakuwa ni mtoto, alikuwa ni mtu mwenye mke. Biblia inasema mkewe alikuwa anaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ibrahim, mzee Tera alinung'unika. Baba wa Ibrahim anaitwa Tera. Alinung'unika akasema, huyo Mungu Mungu gani anayekuambia uende sehemu ambayo huijui? Akasema, baba, sijakurupuka, ni kweli nimeisikia sauti ya Mungu ikisema nami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haikuwa rahisi, lakini alichukua hatua, akafanyaje? Akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ukisoma kwenye Matendo ya Mitume inasema havikuandikwa vyote. Lakini mimi naamini mzee Tera alimwambia ondoka na Lutu, kuwa na ulinzi shirikishi hapa, ajue mwanangu anaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka alipokuwa akienda Ibrahim, sio kwamba kulikuwa hakuna watu. Kuna watu, na kipindi kile kila mtu alikuwa akiishi mji uni wa kwake. Mwanangu, na maana akiingia kwenye huo mji si atakuwa mvamizi? Wale watu wa kule watamwacha? Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hizo filamu unaweza ukaona vile walivyompokea wale watu wa kule, wengine wanakuja na mikuki, wengine na nini. Mimi nikaenda kiroho zaidi nikasema, hawa ni waliompokea, lakini vipi kuhusu roho za ule mji alioenda? Kiroho chake kilikuwaje kunyamazisha roho za mahali pale, ainuliwe Mungu juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibrahim mwenzetu alitoka na sisi, yani ni muda wa kutoka. Hata kama unaumwa sema ugonjwa, mimi natoka, wewe baki. Mimi natoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akutendee. 2026 hata kama una kiwanja ndugu yangu tununue. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu hajui tu wa uchumi, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Atakupa hela. Kwani wengine wamepata wapi? Fanya kazi kwa bidii, toa fungu la kumi, wewe lazima upate kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwamini Mungu katika kutoa zaka. Tulidhulumiwa sisi mwaka kama miaka 4 imepita, eka moja ya kiwanja. Wiki hii tumekipata. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mchungaji alipokuwa anaenda huko na mimi nikaenda huko na kiwanja changu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nilipokuwa nimepapata palikuwa kama pana bonde. Yule mtu kwa kutubu amenipatia tabahari. Alafu sijawahi kumfuatilia. Unajua mimi na mume wangu, Mungu atusaidie kwa kweli. Tunahitaji msaada. Yaani unajua mtu akisema hivi, hatutaki hatutaki. Haya, tumeondoka. Yaani hatuna ile faida ya kuuliza kwamba hapa ni pa kwangu tufuate sheria na nini? Hatupotezi muda. Yaani mimi nazikwa pa futi 6 tu afu tugombanie kiwanja wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amepiga simu mwenyewe, kiwanja kimerudi. Haikuwa rahisi, eka nzima. Lakini tukaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tulinunua kwa fedha halali. Kuna siku nilimwambia mume wangu, unahangaika wakati zaka ulitoa. Wewe, ngoja tuone Mungu yake si alipata. Yangu ikipotea basi Mungu ni dhalimu. Unakuwa na hoja zenye nguvu. Sasa ukitoa 10,000 umetoa 9,000. Mungu anakutetea vipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 2026 usikubali kutokutoa zaka. Usikubali. Ili ununue kiwanja, toa zaka kamili. Ukiachia 1,000, buku shilingi 100, iweke pembeni. Mchungaji hata ishtukie shilingi 100. Wewe na moyo wako ni kamili. Ni nini? Inaitwa nini hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Toka katika ulegevu, toka katika kuchoka, toka katika kuwa nyuma nyuma. Mimi sio wa nyuma, mimi ni kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema 2025 niliposhindwa mwaka huu napaweza. Kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, hata wewe unayetamani kuanzisha kitu, mwaka huu anzisha. Wateja Bwana atawaleta. Atawaleta! Atawaleta wapya na wazamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa viwango vingine, wapya na wazamani atawaleta. Kwa hicho unachokifanya usiogope. Kula pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzetu alitoka. Na alipotoka Ibrahimu hakutoka kizembe, alitoka na mifugo yake. Akasema anaondoka. Akaanzisha kweli familia mpya. Akabadilisha mpaka jina. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaitwa Abraham, akaitwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa kuitwa jina lingine mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka mwingine. Sema kwa viwango vingine. Kwa viwango vingine. Bwana atanitendea makuu. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu yangu huyu Ibrahim ananitia moyo kwa sababu anasema wakati anatoka, yaani alikuwa anatoka na baraka zake. Yaani ametoka na zile ng'ombe lakini zile hazikuwa kitu. Mungu alimwambiaje? Mungu alimwambia hivi, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa, kuwa taifa. Alafu anasema na kukubariki na kukuza jina lako, wewe utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema nitakubariki. Nani anayepinga? Mungu akisema hizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaondoka mwaka ukiwa na baraka, unamwambia Mungu, natembea na wewe mwaka huu kwa viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ukiachana na yale maombi yanayotangazwa, wewe mwenyewe kuwa faragha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu kwa viwango vingine, mimi ni rungu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Mungu, mimi ni taa, nifanye kuwa taa ing'ae, ing'ae kweli kweli, Watoto nasema mimi na wanangu ni taa, ni taa, ikaangaze huko shule, ikaangaze huko shule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miezi 6 ambayo mwanangu amekuwa shule, tayari washajua. Yaani akirudi hajasaisha na napiga simu, mwalimu, mbona hajasaisha? Tulikuwa kwenye kikao. Hamna shida. Mwalimu, mbona leo hajaandika? Samahani mzazi, tulikuwa kwenye kikao. Hamna shida. We, usipofuatilia wewe kuna mtu anafuatilia. Elimu ya sasa hivi ni ngumu. Elimu ya sasa hivi wanasoma ni vitu vya juu mno. Hajasaisha ujui, hajaandika ujui, kafika shule ujui, hajafika ujui. Lolo. Changamka mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Usichangamke peke yako, unashika na wanao wawili watatu, unashika unaondoka naye, usiondoke peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi. Mama John, haijalishi kwa viwango vingine Bwana atatendea. Haijalishi. Yaani Mungu amupe mtoto alafu asiwe na akili kwa sababu gani? Wewe. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani mnenee, mwambie mwanangu wewe ni kichwa. Amepata marks za kuhuzunisha, mwambie mwanangu, yaani hizi unazigeuza hivi. Alafu namwambia mwanangu wewe hiki sio kiwango chako. Kiwango chako utafikishwa na Bwana. Kwa sababu Biblia inasemaje? Watoto wetu watafundishwa na nani? Na Bwana. Tutoke nao. 2026 tutoke nao. Yaani hata ukitembea njiani, tembea ukiwa na kusudi. Usitembee unashangaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye biashara, biashara yako inenee, mwambie Mungu niko pamoja na wewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzetu Ibrahimu alitoka. Ili Mungu ujue Mungu hanataki usaidizi. Ukisoma hii Mwanzo sura ile ya 13, msomaji wangu nisomee hapo sura ile ya 13 kuanzia mstari wa kwanza pale.
Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Bethel, mahali pale palipokuwapo hema yake
Ya kwanza.
ya kwanza, kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza. Naye Abraham akaliitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanani na Waperezi na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachunga wangu na wachunga wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi
Jitenge nami.
ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordan, ya kwamba lote pia lina maji kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda
Swali.
Soari, hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordan. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abraham akakaa katika nchi ya Kanani, Na Lutu katika miji ya lile bonde, akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko haya kuna kakitu nakaona. Kama mbunifu unaona namna ya kutengeneza hadithi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia Ibrahim, Abraham na Lutu walikuwa pamoja. Ule ugomvi Mungu aliuweka pale kwa sababu Ibrahim alisikia sauti ya Mungu kabisa. Aliposikia sauti ya Mungu toka, si akatoka na mtu. Mungu akasema ngoja. Akawabariki. Wakawa na vitu vingi, ugomvi ukatokea. Mungu alikuwa anataka nini? Alikuwa anataka watengane kwa sababu hakuwaita wawili, alimuita Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wakasema tutengane. Unataka kuniambia ule ugomvi haukuwa na suluhu? Eti ule ugomvi haukuwa na suluhu, haukuwa na mazungumzo kweli? Wakasema Bwana, kama ndio hivyo mimi nahama Bwana. Mimi nahamia huku na wewe hamia huku. Haukuwa na suluhu. Lakini unaiona suluhu ya Mungu. Mungu alikuwa anataka kuendelea kutembea na mtu mwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anataka aendelee kutembea na mwenye kusudi, kwa sababu ukiendelea kusoma sura zinazofuata, alipoachana na Lutu, ndipo Bwana akaanza kufanyaje? Kuongea na Ibrahim tena. Kwa hiyo ule muda ambao alikuwa naye Mungu alikuwa amewaacha. Kwamba kuna siri zingine wewe utazisikia. Ngoja kwanza. Akawacha waende waende waende. Alipoona muda wa kumwambia jambo umefika, ugomvi. Ugomvi sio na suluhu, kila mtu aende huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, Mungu akiamua kukuondoa sehemu, anakuondoa kwa namna yoyote ile.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo rafiki yani anaweza kukuondoa Mungu kwa namna yoyote ile akiona hamna kusudi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile Mungu anakutenganisha na huyo mtu. Mungu alimtenga Abraham na Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu akaishi nchi nyingine. Haleluya. Lakini unaona Mungu aliendelea kumtembelea nani? Abraham. Mpaka akaja akamwambia Mungu tena Ibrahim kwamba nitaiangamiza ile Sodoma na Gomora. Ibrahim akakumbuka kule Sodoma ndugu yangu ndo alikofanyaje? Ndo alikoenda. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alivyo jamani, hakumwambia Ibrahim nenda kamwambia ndugu yako atoke. Kwa nini amchoshe mtumishi wa Mungu? Biblia inasema Ibrahim alikuwa rafiki wa nani? Jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini amchoshe rafiki? Nitatuma malaika kule. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akazungumza na Lutu kwamba atoke yeye na familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa karibu na Mungu, Mungu anaweza kukuepusha na jambo bila wewe kujua. Chochote kinaweza kikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtu anaweza kusema jamani, yani mwenye nyumba anachonifanyia. Wewe muda wako umetosha kukaa hapo. Wewe unataka kuambiweje? Unataka kuambiwe toka. Unaweza ukajiuliza kwa ambao wamejenga tu. Huko wapanga enyewe zetu tulivyokuwa wapangaji akina mama mwenye nyumba huko mliishi. Si ndio? Sio mpaka kwambie nenda.
Amina.
Kuna muda mimi nikikaa namkumbuka Elisei. Elisei anakuambia yaani unakuta kuna mtu kajisahau hata Mungu amuombi. Yaani akienda kwa mwenye nyumba, niwekee single bwana. Anamwekea. Akikaa mwenye nyumba, tedi zimeharibika hizi bwana. Anamwekea zingine. Mwenye nyumba mimi nilikuwa nataka dirisha la vioo. Anamwekea. Wewe, tafuta kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Akikaa rangi mwenye nyumba rangi. Alafu akishampakia rangi unafikiri anamwambiaje? Sasa kwa kweli ulikuwa unalipa 70, mimi naona sasa laki. Hamna shida. Akikaa anakuja anakuwekea na vioo. Akiona mkataba unakaribia kuisha, anakuambia hamna matengenezo. Nilikuwa naona kuna sehemu kuna rangi rangi. Kesho anakuja mtu. Tin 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 anaskimu kabisa. Achana ile rangi ya kupakana hivi na mswaki.
Ana simu kabisa na mashine. Nilikuwa naona 120,000 kodi. We, nunua kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Matengenezo kafanyie mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unafikiri kwa nini fedha zetu tunazitumia bila malengo maalum? Yaani wala huoni kwamba hapa napoteza. Kwa nini? Kwa sababu unajua ukimtolea Mungu zaka unavijua vipaumbele. Bwana Yesu asifiwe. Unavijua nini? Vipaumbele. Lakini usipomtolea Mungu unakuwa ni mwenye kutapanya. Bwana Yesu asifiwe. Kupanga sio vibaya, hata mimi nimepanga, lakini kuwa na malengo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na malengo. Maboresho, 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 alafu sasa mwenye nyumba wakati mwingine hana hela. Kwa hiyo ile kodi wewe boreshea pale, tutakatana. Mkikatana akisha kuongezea, mfano kama ulikuwa unalipa 50,000, akakwambia 70. Umefanya marekebisho ya 150,000. Iliyobaki jumlisha ongezeko la kodi ni shilingi ngapi? Yuko level ile ile, hajapoteza. Ina maana hela ya matengenezo ni ile aliyoiongeza kwamba kodi imefanyaje? Wajinga ndio wafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Changamka mwana wa Mungu, changamka. Bwana Yesu asifiwe. Tusiangamie kwa kukosa maarifa. 2026 kwa viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atutendee. Bwana akutendee. Bwana yaani na kuzidi kwa kuongezeka na kusukwasukwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani mimi naomba niongee na mtu Malecho. Malecho. Bwana Yesu asifiwe. Mama Lecho, ongeza bidii. Halo, Malecho kavuka vizuri. Malecho alikuwa anaogopa hata kuchezaga step. Nye. Mwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi kuna muda naona hivi. Nasikia mimi unajua napenda nione huyu anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikimwona Mama Lecho yani alikuwa tukimwambia sogea mbele anafanya hivi. Mama Lecho sogea mbele. Tukikutana kwa mama, yaani sogea mbele. Mama Lecho cheza vizuri. Sasa mnamwonaje Mama Lecho? Jamani, mtu akifa anapewa sifa. Ongeza bidii. Kwa viwango vingine Bwana akakutumia na kuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomfikisha hapo ni nini? Kilichomfikisha hapo ni nini? Katika mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati una bidii ya kununua kiwanja, kuwa na bidii ya ibada. Kuwa na bidii ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakupigania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bidii. Yaani huduma yako sio lazima mtu aione, Mungu ataiona. Akishaiona Mungu na sisi tutaiona Bwana. Kwa sababu unafanya kwa nini? Kwa nini? Hey. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwenyekiti wa mama uwe radhi na anaopenda kustepuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kwa vijana huku, wache waingie, wanolewe, nolewe, nolewe, wakirudi huku chombo cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata tulioko huko wa mama kazana. Mimi nampenda Mafiona. Mafiona akiimba vibaya anasema nielekezeni, sio na mwachia mwingine. Nielekezeni. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni katika kupenda kufanya vitu vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 2026 tukafanye vizuri. Wanawake tupande maua huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Usimsubirie mtu mtengeneze sana sana bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu wanawake pandeni maua huko nje. Bwana Yesu asifiwe.